Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametoa miezi 6 kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA kuhakikisha wanakamilisha ujenzi wa bandari kavu ya Kwala. Mbarawa amesema hayo mara baada ya kufanya ukaguzi wa ujenzi wa bandari hiyo ambayo ujenzi wake ulianza mnamo mwaka 2017 lakini mpaka sasa haijakamilika. Ujenzi wa bandari ya Kwala ulitarajiwa kukamilika ndani ya miezi 6 lakini sasa ni miaka 5 bado haujakamilika. Waziri Profesa Makame Mbarawa ametoa miezi 6 kuanzia sasa ujenzi huo uwe umekwisha kamilika. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari ya Tanzania TPA Eric Hamisi amesema kuwa ukamilishwaji wa bandari hiyo itasaidia kupunguza msongamano wa makontena katika bandari ya Dar es Salaam. Kampuni ya Suma JKT ndio wanaojenga bandari hiyo ya Kwala na wamesema kuwa ujenzi huo utakamilika ndani ya miezi 6 kama walivyopewa maelekezo. Awali, Waziri Profesa Makame Mbarawa alipokea mabehewa 44 kwa ajili ya mizigo ya reli ya kati na kuliagiza shirika la reli Tanzania kuhakikisha wanawaelimisha wafanyakazi wake ili waweze kutunza miundombinu ya reli.
2017, 18, 19, 20, 21, miaka mitano. Leo umefikia asilimia 58. Mradi huu una changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa iliyosababisha mradi huu usiende, watu wengi hawapendi kusema, ilikuwa ni mtendaji mwenyewe, mtendaji mkuu. Mtendaji mkuu ilikuwa hafanyi maamuzi sahihi, ilikuwa anabadilisha maamuzi kila dakika, yeye usimamiaji wake ulikuwa mbovu. Suma JKT wanafanya kazi kubwa. Kuna baadhi ya maeneo tumeona Dodoma wamefanya kazi kwa muda mfupi, lakini mtendaji mwenyewe ambaye ndio alipaswa kulisimamia jambo hili alikuwa hafanyi maamuzi sahihi. Matokeo yake amepoteza karibuni miaka 5 hapa, hakuna kilichotendeka. Haiwezekani mradi mdogo huu uchukue miaka 5. Sasa lazima tuende mbele. Tumeshaingiza pesa za serikali, lazima tuende mbele tumalize. Tumekubaliana baadhi ya mambo ya msingi ambayo tukiyatekeleza hayo, Suma JKT wataweza kumaliza kazi hii mapema, ndani ya miezi 6 watatukabidhi. La kwanza kabisa tumekubaliana sasa mkataba wenyewe kwanza uwe renewed, sababu ulisha expire. Uwe renewed, lakini kwa condition kwamba kazi imalizike ndani ya miezi 6. Ambapo pia katika mkataba huo lazima watuambie batch plant, plant ya kutegezea hiyo zege itapatikana wapi. Nao wamesha identify mtu ambaye ataletea, itawekwa kwenye mkataba. Hilo la kwanza. La pili, kwa upande wa TPA waendelee kumlipa mkandarasi, kwa sababu bila kumlipa kazi hataweza kufanya. Hiyo ni jambo muhimu sana. La tatu, TPA wenyewe, sababu kulikuwa na shida masupply kama wawili watatu wa cement wameshindwa kufanya kazi yao. TPA wenyewe waongee na kiwanda au viwanda vya saruji, waone jinsi gani wanaweza kununua cement hiyo au saruji moja kwa moja kiwandani, ambao sio saruji nyingi sasa imebaki, moja kwa moja waweze kununua kiwandani. Wataangalia Dangote, wataangalia Tanga Cement na viwanda vingine. La mwisho kabisa, wanaopata fursa ya kusimamia, wewe engineer unayesimamia, mfanye maamuzi kwa haraka. Mkandarasi akileta document kama anataka kuna kazi ya approved ama ipewe kibali, consultant wetu ambaye tumemwajiri afanye maamuzi haraka. Naamini mambo haya tukiyafanya kwa pamoja, kazi hii itamalizika haraka iwezekanavyo.
Huu mradi una faida kubwa sana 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 kwa kupunguza msongamano ka ile bandari ya Dar es Salaam. Yaani mimi ningependa kuona huu hata miezi 6 naona ni mingi sana kutokana na hali halisi, na mmeona bandari sasa hivi jinsi ambavyo tumeiboresha, tumepanua na ambavyo sasa unaona meli nyingi kule zinakuja. Hatutaki tufike mahali sasa tukwame kwamba hatuna sehemu ya kuoffload ile mizigo. Bandari kavu hii ilijengwa specifically kuhakikisha kwamba ile mizigo inatoka pale. Ndio maana imewekwa reli, unaona na kule ndani ya bandari kuna reli. Inaingia kule treni inatoka moja kwa moja na makontena yanakuja yanawekwa hapa. Kwa hiyo huu mradi ungeisha kwa wakati, tungekuwa tumetatua kabisa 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 tatizo la msongamano. Nimeshaambiwa hapa makontena mangapi yanakaa? 2000 kwa sasa. 2000 kwa sasa. Lakini kuna capacity ya container 3800 zinakuja. Sasa wewe fikiria 3800 zote zingekuwa zinaletwa hapa, tusingekuwa na haja kabisa kuzungumza habari ya msongamano wa Dar es Salaam Port.
Sasa mimi kwanza niseme kitu kimoja. Ndani ya miezi hii 6 ambayo nimekuwepo TPA, cha kwanza nilichofanya ambacho nihakikisha kwamba tunaondoa ukakasi ni kumrudisha mkandarasi site. Kwa sababu mkandarasi alikuwa ameshaondoka site. Sasa kwa maana hiyo tungekuwa na utaratibu ule ule, huyo mkandarasi mpaka leo asingekuwepo hapa. Kwa hiyo tungeendelea kukaa miaka mingi huu mradi usingeisha. Amesikia Mheshimiwa Waziri alivyosema, miaka 5 unajengwa, haiwezekani mradi mdogo kama huu unajengwa miaka 5. Na mimi nafahamu kabisa ujuzi wa Suma JKT. Na waamini sana. Hii kazi cha mtoto kabisa kwao hii. Sio issue hii hata kidogo. Kweli kosa hapa project management na administration. Huu mradi ndio maana umefika hapo ulipofika.
Tumepokea maelekezo ya waziri kwamba changamoto zilizokuwa zinaukabili mradi huu zinafanyiwa kazi, na sisi tunaahidi kwamba tutaikamilisha kazi hii ndani ya miezi 6 ili kusudi kazi zingine ziendelee. Yes.
Pesa nyingi, lakini miundombinu hii tunaitunza ili tuitumie sisi wenyewe na vizazi vinavyokuja. Leo hii tunateremsha mabehewa 45, lakini itakuwa ni jambo la ajabu baada ya miezi mitatu yote imeanguka. Sio sahihi. TRC mna jukumu kubwa, kwa sababu kuna hiyo tabia, mnateremsha mabehewa, mnaweka mabehewa mapya, mnaweka vichwa vipya, lakini kila siku unapata taarifa kwamba yameanguka. Kuna tatizo somewhere. Kuna tatizo labda kwa wafanyakazi, kuna tatizo pengine kwa njia yetu, lakini kwa upande wa njia kama tunavyoendelea serikali inaboresha, lakini kwa upande wa wafanyakazi kutakuwa na tatizo. Sasa leo tumeteremsha vichwa vyote hivi. Nataka kuona vichwa hivi vinadumu kwa muda mrefu. Ikitokea vichwa mkandarasi, I mean dereva ameangusha vichwa hivi, huyo dereva hafai. Huwezi kuwa na gari yako kila siku unampa mtu, kila siku anaangusha anaangusha, alafu unaendelea kumpa gari mpya. Sio sahihi. Ninaomba sana mkurugenzi mkuu wapitie wafanyakazi, hasa waendeshaji hawa, aidha kwanza uwape elimu, kwa sababu ni elimu, tunaweza tukawalaumu lakini hawana elimu. Pili, tuwasimamie. Pengine mtu anakuja pale kuendesha hichi kitu, amegombana na mama ama amegombana na watoto, akija akili yake haipo, ama amechoka, anasinzia, matokeo yake anaangusha vichwa vyote. Sasa nawaomba sana, tumepata heshima hii, serikali imeongeza pesa nyingi kama walivyosema, takriban bilioni 6 zimeenda kwenye mabehewa haya. Mabehewa haya lazima yadumu kwa muda mrefu.
Na hii ni Kayuni TV, ni washukuru wale wote walioshiriki kuiandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe, nikusihi uendelee kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.